Binafsi mimi niwashukuru sana, zaidi nimshukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa namna ambavyo kwa kweli mmepokea vizuri na kukubali kutupa mafunzo haya. Kwa kweli sisi tumekuwa tunatoka kila mwaka tunaenda kujifunza, lakini hapa tumekutana na darasa la aina yake. Ni tofauti kabisa na madarasa ambayo tumewahi kukutana na. Uongo jamani? Kwa kweli mimi niwashukuru sana, kushukuru mwenyekiti, lakini pia niwashukuru namna ambavyo wenyewe mlikuwa mmejipanga kuhakikisha mnatupokea na kutupa elimu hii. Lakini sisi tumekuwa na changamoto, na sisi tunalima kule hii kokoa kama alivyosema kiongozi wetu wa mkoa. Changamoto iliyokuwa nayo ni nchi moja, lakini kwa namna ambavyo tumekuwa tunawasikia minada yenu iko tofauti sana na kwetu. Sisi kwetu kokoa yetu imeshuka sana, yaani bei ya juu sana tumewahi kuuza 29,000, 30,000, 29,200. Yaani nyinyi hapa nimeona kuna 40,000. 32. 32. Kwa hiyo mmetupita sana. Na sisi hatujaja hapa tumeondoka na kitu. Hapa leo tunaondoka na kitu. Hatujapoteza muda. Tunataka tuikute Kyela ilipo. Yaani tunataka tukimbie na sisi tuikaribie Kyela. Sababu sisi namna ambavyo mnatueleza kwa miezi 6 tu bilioni 2. Sasa hii bilioni 2 sisi ni aibu sana. Wewe tuko mbali, mmetuacha sana. Kwa hiyo namna ambavyo leo tumejifunza na tutaenda kuwasilisha, na nimuombe kaimu mkurugenzi kwamba haya mambo mengine tuliyojifunza tusifanye kama kawaida ya kutembea na baada ya hapo yameishia. Kuna mambo mengi sana kujifunza, lakini pia twende tukatanua. Naona namna ambavyo sisi tumeeleza miche 2500, lakini wenzetu mwaka huu wanagawa miche 13,000, 12,000. Unaona hiyo gap hiyo mbali sana. Na sisi kwa kuwa tunaanza basi sio mbaya, lakini tutaenda kuongeza kasi.
Lakini nifurahi kwamba mmekuja kujifunza kwa ajili ya zao la kokoa. Zao la kokoa ndugu zetu, sisi kama Kyela halmashauri limetusaidia sana. Limetupa nafasi ya kung'ara sana ili zao la kokoa. Mkilizingatia kulifanya kuwa liwe zao la mkakati la kibiashara. Ni zao ambalo limetutoa kwa kweli. Nafikiri Makabasha ameona, angalia asilimia zao la kokoa limechangia pesa nyingi kuliko mapato mengine. Kumbe tukijifunza vizuri zao la kokoa tukajieneza kwenye halmashauri zetu, tunajikuta halmashauri yetu inakuwa na mzigo mwepesi sana, kuumiza sana kichwa kukusanya mapato. Kumbe ni zao ambalo linaweza likawa linatuboost automatically, yenyewe linakuja tu, wala tutumii nguvu nyingi kama tunavyotumia kukusanya kwenye vyanzo vingine.
Kwa hiyo naendelea kujifunza, ni hasa viongozi nilionao hawa madiwani. Yaani leo wamegeuka sio madiwani tena, ni wakulima. Eh? Yaani wanaongea kama wakulima wako shambani kabisa leo. Kwa hiyo nashukuru sana sababu naona mna lengo jema kabisa la kuinua hili zao letu la kokoa, lakini hata mazao mengine. Lakini pia kunionyesha kwamba nyinyi mna nia ya kujifunza. Kwa maswali mliouliza ya msingi, niwapongeze sana viongozi wenzangu. Lakini niendelee kusema kwamba na sisi halmashauri yetu ya Mvomero tuna kitalu chetu. 2023/24 tulizalisha kama miche 2700 hivi, na sisi tukagawa kwa wananchi. Sema ndio hayo ya kusema kwamba mahitaji ya wakulima wetu wengi walikuwa hawajachangamka sana, lakini kwa msimu huu wa 24/25 naona kuna mabadiliko makubwa sana.
Halmashauri ilipata ushuru kiasi cha milioni 863. Milioni 863, tuseme point moja. Lakini 19-20 tulipata ushuru wa milioni 907.5. Mwaka wa 2021 halmashauri ilipata ushuru wa bilioni 1 na milioni 69. Mwaka 21-22 halmashauri ilipata ushuru wa milioni 953.0.
Lakini wa mwaka wa 22/23 halmashauri ilipata ushuru wa bilioni 1 na milioni 63. Lakini kwa msimu ulioisha wa 23/24 halmashauri ilipata ushuru wa bilioni 2 na milioni 192. Hii ilitokea ndio mwaka wote ambao bei ilianza kupanda. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka wa fedha sasa hivi ambao umeanzia Julai mosi, halmashauri imeshakusanya ushuru kupitia zao la kakao bilioni 2.4 kwa nusu mwaka. Bilioni 2.4, na tumesha ndio Disemba sasa hivi nusu mwaka. Tumeshakusanya